Yeah, of course draw nimeiona. Draw nimeiona kombe la TFF ama Azam Sports Federation Cup. Simba kapangwa dhidi ya kikosi cha Ihefu, lakini pia Yanga nimemwona of course kapangwa dhidi ya kikosi cha Geita Gold. Geita wanasema kwamba wanamtaka Yanga. Lakini pia nimeiona Azam, hawa ni mabingwa kombe la TFF najua, washacheza fainali na Lipuli. Lakini pia Mtibwa ashaikuwa bingwa. Kwa hiyo kuna mabingwa kombe la TFF kwa nyakati tofauti wamekutana. Lakini Singida Big Stars dhidi ya Mbeya City pia na wenyewe of course wapo kwenye hii draw ya robo finali. Yes, naona ni game ngumu sana kwanza binafsi kwa timu zote. Ukijaribu kuangalia kuanzia kwa Simba dhidi ya kikosi cha Ihefu, mwenendo wa Ihefu sasa hizi sio ule ambao walivyoanza msimu wa ligi kuu. Kwa hiyo improvement imeonekana positive, si timu peke yake labda kwenye kuperform matokeo anayotaka, hata mchezaji mmoja mmoja. Sasa hizi maswali mengi kwa upande wa Ihefu ni kwamba hata ukiwa mchezaji unajiuliza anaingiaje kwenye kikosi cha kwanza. Watatupa testi sahihi. Mechi ameenda Dar es Salaam, wamecheza mechi ya ligi, Simba akashinda, lakini unaona ilikuwa kwa changamoto kubwa sana. Ugumu ambao walikuwa wameutoa Ihefu kuelekea kwa Simba. Mechi ambazo wamecheza pia Ihefu za kishindani za moja kwa moja, Sama wameonyesha performance nzuri sana. Ikiwepo pia mechi ambayo walicheza dhidi ya Yanga Highlands Estate, walitupa testi sahihi tactical. Lakini pia hata mechi ya marejeano ambayo anafanya kosa Fikirini Bakari, uliona Yanga alivyoweza kustruggle kupata matokeo uwanja wa Mkapa. Kuna mechi pia walicheza dhidi ya Azam Chamazi, ni miongoni mwa game ambazo zilikuwa ngumu sana. Isitoshe kama sio red card ya Juma Nyoso, tulikuwa tuna uwezo kuona kwamba ikawa ni ngumu sana. Kwa hiyo nyumbani wamerudi tena, wamecheza juzi pia dhidi ya kikosi cha Azam, wamepata matokeo mazuri ya alama 3. Kwa hiyo tunaiona Ihefu ambayo imebadilika kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo Simba maana anashiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika na michuano hii ya ndani atapata testi sahihi. Tusitegemee kwamba itakuwa ni mechi nyepesi. Young Africans pia advantage na wenyewe labda wapo uwanja nyumbani dhidi ya Geita Gold. Juzi tumeona testi sahihi Chamazi. Walianza kutanguliwa kwa kufunga goli, baadaye akawa amerejesha. Kinachowalinda Yanga, wamekuwa na takwimu nzuri zaidi ambazo zinawabeba kuanzia katika ufungaji wa magoli, wana ratio nzuri, lakini pia hata matokeo. Issue nyingine ni bingwa mtetezi kwenye hii michuano. Last season kama unakumbuka alichukua mataji yote ya ndani. Kwa hiyo kitendo cha kuweza kuwa mabingwa watetezi lazima atahitaji kuhakikisha kwamba kuboresha performance yao, lakini pili kudhihirisha kwa nini wao ni defending champion. Ninaamini kwamba Nabi anahitaji zaidi kuweza kudominate kwa mara nyingine domestic leagues, lakini naamini kwamba haitakuwa game nyepesi sana. Uwanja, yes, yawezekana ikachezwa uwanja wa Mkapa kama utakuwa umeruhusiwa kuendelea kuchezwa. Ni uwanja ambao unaofa timu zote kiufundi, kimbinu kuweza kutumika vizuri. Kwa hii ni game ambayo unaitizama pia katika engo ya kusema kwamba itakuwa ni ya kishindani. Nikitizama mechi ya Azam dhidi ya kikosi cha Mtibwa, nihitaji ya kwamba nyakati tofauti tofauti wamekuwa mabingwa. Azam wameshakuwa mabingwa wa kombe hili la TFF, wakapata nafasi ya ushiriki kwenye michuano ya CAF. Lakini pia Mtibwa kuna nyakati fulani wakamekutana na washindi. Nakumbuka wakati ule wapinzani wao walikuwa kutoka KCCA kwenye hatua ya mwisho ambao walikuja wakaweza kutolewa. Kwa hiyo ukiangalia hakuwa na performance nzuri sana wakati huo kwenye group stage. Na itizama kwenye engo moja kwamba Azam bado wanaweza kana advantage. Kwenye ligi ukienda kwenye table hautaona kwenye position mbaya sana. Lakini ukienda kwenye engo ya kusema kwamba kuwa mabingwa wa ligi kuu ni kitu kigumu. Kwa hiyo watakeza nguvu kubwa sana kwenye kombe la TFF. Wakati ambao Simba Yanga na wenyewe pia kipigia hesabu labda kufika kwenye hatua kubwa. Naiona Azam ambayo itahitaji serious zaidi kuhakikisha kwamba labda wanapita kwenye hatua. Wa mwisho nimeona pia Singida dhidi ya kikosi cha nani? Of course cha Mbeya City. Mbeya City hawajana performance nzuri ya moja kwa moja. Lakini ukienda kwenye top 4 ligi kuu soka Tanzania bara utamwona pale of course Singida Big Stars. Quality players wa kutosha, technical bench limeridhisha kiasi fulani. Yes, Hans Van Prime, kila mtu ana historia yake kwenye soka la Tanzania, isitoshe Afrika, Ghana na kwingineko. Matias Rule msaidizi ambaye alifanya vizuri pia Mbeya City. Kwa hiyo kuna visa vingi. Matias Rule kukutana na timu ambayo alipata nafasi ya kuifundisha. Lakini kwenye ligi tumeona nyumbani Singida Big Stars of course alipata nafasi ya kuweza kushinda. Wamekuja Mbeya, tumeona game pia ilikuwa ngumu sana kwa Mbeya City. Kwa hiyo ukiangalia pia katika draw hizi timu zote asilimia kubwa zaidi ambazo ni favorite kuweza kupita zinaanzia nyumbani ama zinachezea nyumbani. Maana yake ni single game. Kwa hiyo Singida Big Stars atapata nafasi kama atatumia vyema uwanja nyumbani anaweza kashinda. Bado naona nguvu kubwa sana ya Mbeya City ni kuweza kuwekeza kwenye ligi kuu kuliko kuweza kuhakikisha labda anapambana kwenye kombe la TFF. Kwa hiyo ni draw fulani ambayo huenda ikawa imeweka kiwazi ama ikaa kiwazi sana. Kumuona Simba labda anacheza na Ihefu, Simba atapita, Yanga anacheza na Geita, labda Yanga atapita, Azam anacheza of course na Mtibwa, labda naye atapita, Singida Big Stars anacheza na Mbeya City naye atapita. Kwa hiyo kama hizi timu ambazo nimekutajia nne zikapita moja kwa moja, hata nusu fainali itakuwa tafu sana.
Huenda isitabirike kirahisi nani atatinga hatua ya fainali, lakini mimi naamini performance asilimia kubwa zaidi ni kama table ya ligi kuu inaweza ikaamua kwamba hawa ambao tunaona wanaoanzia nyumbani, possibility of course ya kutinga hatua ya nusu fainali itakuwa ni kubwa sana.